Ilikuwa ni siku ya Ijumaa tulipofikiwa na mgeni wetu Al-Ustadh Sheikh Kadogo, Sheikh maarufu. Angalia alivyoleta balaa kwa waumini wa Kidodi ambao kiasi kwamba amefikia mahala kujichangisha wenyewe na kufanya maandalizi mazuri ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Yule binti akaacha kufagia, akaingia ndani, akakuta kuna mabaki ya vipande waliotumia nyani jana usiku, imebaki. Akasema hii mimi nitatoa kwa Allah tabaraka wa taala.
Ka tumsikilize Al-Habibi Sheikh Kadogo.
Yule binti akachukua mabaki ya mikate akamfuata yule masikini, akamwambia, mdogo wangu, humu ndani leo hakuna chochote, lakini kuna mikate imebakia jana, chukua hii utasirika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Yule kijana akachukua, mingine akakumbatia kwa pani, mingine anachukua mmoja mmoja, anaondoka huku anakula, lakini akamwombea dua yule kijana, Mwenyezi Mungu akujalie. Akaondoka na suruali yake, mara kapita hivi, shati iko begani, hajulikaniki lini kanawa uso, lini kapiga mswaki. Mikate mingine kakumbatia kwa mbali, mingine anatembea na kula barabarani. Wakati anapita barabarani, anaangalia kulia na kushoto, hivi hakuna anayenifuata kuja kuniomba na mimi hiki au kuja kunipora? Allahu akbar! Angalia, Mwenyezi Mungu atakampe mtihani yule binti aliyotoa sadaka. Yule masikini kula anakoelekea akakutana uso kwa uso na yule tajiri mwenye nyumba, anamkuta masikini anakula vipande vya mikate, akasimamisha mbele yake, akamwangalia, kuna kijana anakula mikate huyo, hii mikate atakuwa akapewa nyumbani kwangu, lakini sio shida, nitakwenda kuuliza. Alipofika pale nyumbani, yule tajiri mwenye nyumba sasa akaikusanya familia yake, akawauliza wanawe, jamani, kuna masikini nimemkuta barabarani hapo anatafuna vipande vya mikate. Swali langu ni moja, kapewa humu nyumbani mwangu au kapewa nyumba ya jirani? Yule binti yake mwali kabisa kuolewa akajibu kwa uchangamfu, akajua baba leo atanisifu, atanipongeza baada ya kuwapa mbwa nimempa mwanadamu mwenzangu. Baba ndio mimi niliyompa. Akamwambia ndio wewe baba, ndio mimi niliyotoa. Anajua baba yake atamsifu na kumpongeza. Kumbe baba yake mawazo yake yako tofauti na anavyowaza binti yake. Akamwambia sawa mwanangu, wakati natoa hiyo sadaka kumpa ule masikini ile mikate, ulitoa kwa mkono wa kulia au wa kushoto? Baba, nimetoa kwa mkono wa kulia. Akajua baba atanipongeza na kunipa zawadi leo kwa wema niliofanya. Kumbe baba yake mawazo yake yako mbali na yule binti. Akamuuliza swali, akamwambia, mwanangu, nataka nikuulize swali. Tangu nimekuzaa na baba yako mpaka umefika umri huu ni mwali wa kuolewa, ulishawahi kuona nyumba hii akasaidiwa mtu yoyote? Yule binti pale pale pozi likamwishia. Akamwambia, ulishawahi kuona nyumba hii akisaidiwa mtu yoyote? Akasema hapana. Nani aliyekutuma usaidie masikini? Mali yangu aliyekwambia ni kwa ajili ya kusaidia masikini nani? Yule binti pale pale hamu yote ilimwisha, pozi lilimwisha, ilimkatika pozi, akajua hapa kuna jambo. Akamwambia, ule mkono ulionyanyua ukatoa sadaka kwa umbea wako kumpa masikini, na mimi nitakwenda kuutia umasikini, utakuwa masikini kama yule. Yule tajiri akamsogeza binti yake vizuri, kisha akamuwanga, akamkamata, akaukamata ule mkono wa kulia, akautosa pembeni. Kulikuwa na jiko limewashwa lina moto mkali mno kwa ajili ya kutengeneza matumizi ya siku hiyo. Akamkamata binti yake mwenyewe wa kumzaa, ule mkono wa kulia akautosa kwenye jiko lenye moto mkali mno. Anamwambia, mimi nitakutia umasikini, utakuwa masikini kama yule. Binti alilia kweli kweli siku hiyo. Biblia inasema alilia, machozi yakakauka na nguvu zikamwishia. Baba, kama ni kutoa sadaka nimekoma, sitokulia tena, nisamehe baba, naumia na kufa. Akamwambia, nitakutia umasikini, utakuwa masikini kama yule uliyemsaidia. Kiganja anapita kwenye jiko la moto, kiganja kile kikateketea. Anamwachia binti yake, utupe mwishie.
Na shida, lakini leo tunakosa fadhila ya dua. Siku za Aljumaa kama hizi, anapatikana mtu mmoja anaomba dua hapa, rabbana atina fid dunya hasana, e Mwenyezi Mungu tupe hapa duniani kila aina ya kitu kizuri, wa fil akhirati hasana, na uko akhirani pia utupe kila aina ya kitu kizuri, wa qina adhaban nari, na utukinge na adhabu za moto siku hiyo ya Kiyama. Wote wakaitikia amin, amin. Hapa kuna wacha Mungu, kuna mawalii wa Allah tabaraka wa taala. Dua hiyo inakubalika kwa huruma ya Allah tabaraka wa taala. Wewe mwenzangu huitaki. Sasa basi, swala la kumtii kiongozi wako kwa mujibu wa Qur'ani ni swala la lazima.
Wazi kwamba kaa kitako tumalize pamoja. Hapa sina michango wala sina mada za madhehebu wala sina mada za mambo ya dawa, lakini kuna zawadi nitakupa, na inawezekana tangu uzaliwe mpaka leo na miaka 40, 47, 50 haujawahi kuiona, ila unaisikia, haujawahi kuiona. Hii ni kwa wakina baba na kwa wakina mama waliofanya subira. Billahi wa rasuli, huko msikitini utakiri kwamba ni kweli hii ilikuwa ninaisikia, lakini sijawahi kuiona. Ni elimu, sio dawa, elimu. Ila katibu, kuna kitu kanigusa hiki kitu, Waislamu tukiangalie sana. Neema uliyoneemeshwa na Allah utakwenda kuuliza siku ya Kiyama. Na hapa tulipo, kila mmoja ana neema. Ukitaka kujua wewe Mwenyezi Mungu amekujalia neema, muangalie aliyekuwa chini yako, utakiri kwamba mimi nina neema. Wewe una miguu miwili wewe, ukitoka hapo nje kuna mwenzako anatembea na mguu mmoja, huko anapiga anafanya kuruka namna hii, unasema alhamdulillah rabbil alamin, mimi nina neema Allah kanineemesha. Na huyu mwenye mguu mmoja mwangalie asiyekuwa na mguu kabisa, yote imekatwa, atasema alhamdulillah rabbil alamin. Wewe jicho moja halioni, lakini kuna mwenzako kuna mawili yote hayaoni, na yuko msikitini amekuja kuswali. Wallahi, basi mimi neema ninayo. Wewe hapo ulipo, watoto wako nyumbani, chakula cha mchana wanacho cha kutosha. Kuna mwenzako hapa hivi mnazungumza, anawaza shekhe amalize upesi upesi, nikahangaike angalau nipeleke shilingi 1000 nyumbani, watoto wapate nusu ya mchele, angalau pale jikoni paweze kukokwa moto. Basi wewe shilingi 2000 una neema kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini neema mpaka afya pia ni neema, na ndio maana Mtume anasema sallallahu alafwa wal afya, muombeni Mwenyezi Mungu msamaha sana Waislamu mnapotulia, leta istighfari kwa wingi, kisha utakapoleta istighfari ukimaliza muombe Mwenyezi Mungu akujalie afya. La ni'mata a'zama min as-sihha, hakuna neema kubwa itakayopita uzima. Afya ina thamani kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Fa inna ahadakum lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya. Mtume anasema hakika mmoja wenu hakupewa chochote baada ya yakini kilichokuwa bora zaidi kuliko afya. Afya uliyokuwa nayo ni mtaji, hiyo ni neema, na utakwenda kuulizwa na Allah siku ya Kiyama, neema ya afya iliyokuneemesha uliitumiaje? Hata wewe unayemiliki mali, unamiliki pesa, basi kwa pesa zako Allah atakwenda kukuuliza ulizipata katika misingi gani, na baada ya kuzipata ulizitumia katika njia gani? Khatibu kasema madha faalta hata alana, nini ulichokifanya katika Uislamu mpaka sasa ambacho kama utakufa leo wana Kidodi watakukumbuka kwa mema uliyoyafanya, au watasema alhamdulillah, bora ondoke. Wewe umefanya nini kama utakufa leo kitakachokufanya wana Kidodi na vitongoji vyake wakuzungumze kwa uzuri? Umefanya nini? Nataka nikwambie kitu kimoja Waislamu, mnaona hapo nje hapo tulipotoka hivi, kwa hadhi ya msikiti huu pale panafaa kuwa vile matuzungumze ukweli, hicho kifusi kilichokuwepo hapo nje na hayo majani yaliyokuwepo hapo nje, yaani mtu anaweza akagongwa na nyoka kutoka magharibi. Alafu Waislamu mnaomiliki pesa mpo hapa hapa kidogo kijijini, na hizo mali mmepewa na Allah tabaraka wa taala. Sasa msikilize Allah anaposema ndani ya hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu anasema al-aghniyau uqalai wal fuqarau iyali, anasema matajiri wote wa dunia nzima ni mawakala wangu mimi Allah tabaraka wa taala, nimewapa mali ili wakaniwakilishe mimi Allah tabaraka wa taala. Wal fuqarau iyali, anasema ni mafakiri, ni watu wangu wa karibu, ni wanangu wa karibu, ni viumbe wangu wa karibu. Fa idha bakhila al-aghniyau ala fuqarai, watakapofanya ubakhili matajiri juu ya viumbe wangu niliokuwa nao karibu, mafakiri, Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, akhadtuhum wala ubali, nitawakamata mimi madhubuti kabisa, nitawaadhibu nitakavyo na wala sijali. Ukimiliki pesa wewe ni wakala wa Allah tabaraka wa taala. Vipi uwakala huo na utumiaji siku ya Kiyama usio ukawa na dhima
Na baadhi ya Muislamu mmoja tajiri kutoa
Hapa utanunua mashine kwa ajili ya kunyonya nguvu mwilini ili nguvu zake ziwe nzuri. Angepata thawabu ngapi kwa Allah tabaraka wa taala?
hela kwa ajili ya kuendeleza machafu ndani ya Uislamu.
Hivi ile pesa ingekuja kutengeneza vifaa kule msalani kule, kulipia maji, kununua vifaa vya kufanyia usafi msalani, angepata malipo mangapi kwa Allah tabaraka wa taala? Lakini wasichana wadogo wadogo za 18 kushuka chini wanavalishwa kanga moja, halafu zinamwagiwa maji kidogo, kanga nyepesi, ili zipate kuganda katika ngozi za miili yao. Halafu yule mnenguaji namba moja anazawadiwa gari aina ya namba 4 na shilingi milioni 5 za kuanzia maisha. Basi yule na wewe kutoa shilingi 1000, wewe bora kuliko yule.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sema la ilaha illallah.
Huo ni msiba uliokuwa mkubwa.
Lakini mwisho wa siku tajiri mmoja alikuja kumchoma binti yake, alimtia umaskini binti yake. Sikiliza tukio hili ili upate kujifunza kwamba kutoa ni moyo kwa ajili ya Allah na si utajiri. Apatikane tajiri mmoja alete gari pale ili isafishe kile kifusi pale kiondoshwe, nyumba ya Allah tabaraka ikae sehemu nzuri, lakini pia hapo mbele pasitishe. Msikiti mzuri kama unakaje vile pale mbele kunakuwa na uchafu, kunakuwa na vifusi. Huyu tajiri Mwenyezi Mungu kakuruzuku mali na nyumbani kwake utaratibu, chakula kikiiva,